Ya, ni kweli tuhuma hizo zipo, tumezipokea kuhusiana na huyo mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyantole kumpa mimba mwanafunzi wake, na huyu mwalimu anafahamika kwa jina la Jason Rwekaza, inasemekana alikuwa na mahusiano na mwanafunzi wake darasa la saba, na upelelezi unaendelea. Tunaendelea kukusanya ushahidi ili basi tukishakamilisha tuweze kuipeleka kwa wakili wa serikali ili basi mashtaka yaweze kuandaliwa na hatimaye yaweze kufikishwa mahakamani. Kwa sababu kisheria swala la kuwa chini ya umri wa miaka 18 kisheria hapo huwa kuna kesi ya kubaka, kwa sababu aidha mtu amekuwa amehiari au hajahiari, maadamu umri wake unakuwa chini ya miaka 18, sheria inatuelekeza kwamba hapo lazima kuna mbali ya kosa la kumpa mimba mwanafunzi, lakini pia kuna kosa la kubaka kadri ambavyo sheria inaelezea. Bado tunaendelea na uchunguzi. Dhamana ni haki ya mshtakiwa, kwa sababu kesi ambayo imeripotiwa of course ni swala la kumpa mimba mwanafunzi, ni kesi ambayo inakuwa iko bailable, lakini pia ukiangalia kwa sababu ni mwalimu mkuu, nafikiri mamlaka zinazohusika kwa masuala ya kinidhamu, nafikiri na wao watakuwa kuna utaratibu ambao wanakuwa wanaendelea nao, ili basi kama kuna masuala ya kinidhamu kwenye utumishi wake, basi mamlaka zinazohusika zitaweza kuchukulia hatua.